Kajala ameweza kumshauri Posh Queen baada ya kuwa kwenye mahusiano na Harmonize. Kajala ameweza kuchapisha ujumbe kwenye Insta yake ambapo amemwambia, "Mwambieni Posh simuombei mabaya ila tu awe makini na huyo Harmonize kwa tabia zake chafu." Ikumbukwe Kajala ashaikuwa mpenzi wa Harmonize kwa muda mrefu zaidi kuliko mpenzi yoyote, kwa sababu washaikuwa wapenzi lakini pia wakaachana, baadaye wakaja karudiana tena. Hivyo Kajala anamfahamu vizuri sana Harmonize tofauti na msichana mwingine ambaye ashakuwa naye Harmonize, ukiachana na Sara ambaye alikuwa ni mke wake. Hivyo Kajala ameweza kumshauri Posh Queen kutokana na mahusiano yake ambayo anaendelea kati yake pamoja na Harmonize. Hivyo Kajala ameweza kumpa ushauri mwanadada huyo, ambapo ameweza kumwelekeza jinsi ya kuwa makini na Harmonize kutokana na tabia zake ambazo kwa mujibu wa Kajala anadai kwamba ni tabia chafu. Kajala aliweza kuyachapisha haya baada ya siku chache ambazo wapenzi hao wameweza kuonyesha mapenzi yao moto moto, huku Bongo wengi wakishubukia penzi hilo ambalo linaonekana lina mvuto zaidi kwa sasa kwa hapa Bongo, ambapo inaonekana ni kapo la kuvutia kwa wasanii kati ya Harmonize lakini pia na Posh Queen. Hivyo Kajala ameweza kumpa mawaidha hayo mwanadada huyo Posh, ambapo amemwambia ambao watu waje nao mwambie Posh hamwombii mabaya ila tu awe makini na huyo Harmonize kwa tabia zake chafu. Huyo ni Kajala.